Niwakaribishe viongozi wote la mwisho wanaokuja mkoa wa Mara. Tungetamani waje watu kwa wingi, kwa sababu ideology kama hii aliyokuja nayo mzee wetu ni ya kuchafua taswira yetu. Sisi walimu tuna kitu tunaita labeling. Mtu anafundisha mtoto alafu anasema wewe unaleta kiburi kama cha babako. Unamtengenezea yule mtoto, unamlebo ili walimu wengine wamuumize. Sisi walimu tulikuwa tunapinga hiyo kitu inaitwa labeling. Wasira anachotufanyia, msifikiri vijana wa CCM kinawahusu vijana wa Chadema. Anasema vijana wa Tarime. Kuna siku mtu ataenda sehemu ataandika jina kama sisi wale ambao hatubadilishi majina, anaandika Chacha Mwita, anataka kulala labda hoteli fulani, labda Kagera, ataambiwa hao watu tunasikia huwa wanakuja wakiwa wamekodiwa, utanyimwa chumba. Au unasema uongo ndugu zangu? Sasa mzee anafanya label. Sasa hutakuwa unaenda kwenye vyumba unasema mimi nina kadi ya CCM. Once a lion, always a lion. Kama amesema hivyo, once a snake, always a snake. Vijana wa CCM mwe wa kwanza kulani ile kauli. Iko siku sisi kweli ni vijana watafutaji, utaenda kutafuta mahindi, sijui Katoro, si wapi, mtu atasema nimeona Mkuria anaingia kwenye hiyo hoteli. Hao watu mbona wameingia sita? Hao watu watakuwa wamekuja hapa kwa ajili ya fujo. Kwa hiyo tunaomba sana ile kauli kwa kweli ikemewe na kila mtu makanisani na kila sehemu, kwamba sisi sio watu wa fujo, na chama chetu kina mfumo unaitwa Chadema Family. Chadema nini? Chadema is a family nationwide, kwenye kanda na kwenye mikoa. Ndio sababu mnaona tuna katibu wa kanda hapa, tuna mwenyekiti wa baraza la wanawake kanda, tuna mheshimiwa Angela hapa katibu wa kanda wa wanawake, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa yupo. Sisi tukiwa na jambo letu, kuna uchaguzi mdogo Igunga, kwa kweli tunaenda, hatuendi kupiga mtu na hatuna hiyo rekodi.
Hata wao wanaenda.
Na sisi pia tunakutana nao. Mimi nimeenda uchaguzi wa Manchira, wale tuliokuwepo tunafanya uchaguzi wa Manchira pale, CCM walikuwepo wengi kuliko sisi, si ndio katibu? Kwa hiyo uchaguzi wowote ule ni kama harusi, ni kama tunaita nini, kurate, yani yo imepigwa sehemu lazima tuende, lakini kupigana hatujai kupigana. Kwa hiyo lile kama ni yule mwenzake yule aliyekuwa pale anatikisa tikiswa likichwa hivi ndio alikuwa anamdanganya yeye, labda ndio alikuwa anafanyaga hiyo kazi, sio sisi, sio sisi. Na wafanye mambo ya chama chao, wasihangaike na Chadema. Sio hoja, wazungumze hoja za wananchi. Barabara ya Mwanza Sirari, kama wewe sio, nafikiri mheshimiwa Kirigini amepita kama Busega hapo, kabla hujaingia Magu,
Mashimo utafikiri ng'ombe nataka.
Masanza kona yote hiyo, ni aibu, hata tutakiwi kuzungumza. Barabara ya Tabora, barabara ya Nzega, barabara ya Shinyanga, tuseme mpaka jamani, unakutana na shimo unaweza kupanda mgomba, au unasema uongo?
Kuanzia Lamadi.
Mashimo mengine yako kwenye daraja, yani hili ni daraja, barabara, yani shimo liko hapo hapo. Hebu imagine gari kipiga lile shimo ikakata mfumo, gari linaingia wapi? Haya ndio mambo Wasira anatakana ajadili. Sisi tuna evidence za vijana waliouawa hapa mgodini hapa kwa mamia. Tujadili hayo mambo kwamba anatusaidiaje kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa CCM taifa. Asituambie sisi ni mercenary. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wenye uoga kuhusu mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ni mkoa safi sana kijiografia, kwa maana ya weather condition, hali ya hewa, kwa ukarimu wa watu wenyewe, kuanzia Bunda mpaka mwisho wa boda, mpaka Nyanungu, mpaka mwisho wa mpaka wa kuingia Kirongwe, mpaka Sota, mpaka Balili, mpaka Nyatwali. Sisi ni watu safi.